Kumekucha CCM Sengerema. Hawa ni wajumbe wa kikao cha halmashauri kuu ya CCM wilaya Sengerema mara baada ya kupata neno kutoka kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza Sixbert Reuben.
Bado wanakiamini sana Chama cha Mapinduzi na bado wana imani kubwa sana kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo na sisi wasaidizi wake tunasema kwamba hatuwezi kumwangusha. Tutaendelea kufanya kazi kadri anavyotuelekeza na kadri Watanzania wanavyotuelekeza. Tunatarajia kwamba mwaka kesho tutapokwenda serikali za mitaa, tena pale mjini pale nataka nipige kama asilimia 68 kabisa.
Tuna imani na Samia. Samia kweli kweli.
Tuingize wanachama wengi mwaka huu. Mwaka kesho ni uchaguzi. Nina imani tunafahamiana kwenye maeneo yetu. Naomba sana tangu sasa hivi tuangalie ni nani ambaye atatuongoza kwenye kitongoji, nani atatuongoza kwenye kijiji, ili tuwe na ushindi wa kishindo mkoani kwetu.
Mnaona daraja la Kigongo Busisi zaidi ya asilimia 75 lile daraja linaendelea, kazi ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Lakini sisi kule tumeendelea kuona ujenzi wa reli, tumeendelea kuona ujenzi wa meli, na tumeendelea kuona stendi, tumeendelea kuona soko. Kwa hiyo juhudi za Mheshimiwa Rais kuelekeza katika mkoa wa Mwanza, na labda niseme tu Mwanza inaangaliwa kwa jicho la pekee. Wanasengerema, naombi kwenu 24 na 25 tuhakikishe tunapata ushindi wa kishindo.
Kazi ya mkoa sisi mnayetuona hapa tuwa moja, tunafanya kazi ya CCM kwa pamoja, na ninyi huko ngazi za chini mfanye hivyo kama mnavyoendelea kufanya. Mshirikiane na madiwani, mshirikiane na wenyeviti wa mitaa na vijiji na vitongoji, ili uchaguzi unapokuja mwakani tuanze kupambana na wapinzani, sio tuanze kupambana sisi kwa sisi. Kinachotafuna ndani ya chama chetu ni sisi, boko anamla boko mwenzie.
Pale mjini pale nataka nipige 98 au 100. Mimi sitaki huruma. Tunataka tufanye kazi ya siasa na kuhakikisha chama chetu kinaendelea kushika dola. Sina mpango wa kupoteza diwani, sina mpango wa kupoteza mbunge wala mwenyekiti wa mtaa wala kijiji. Na hayo yanafanikiwa tu kwa sababu ya nyinyi mnaosaidia. Mimi nikiwatendea mema ninyi, nyinyi mkiwatendea mema ninyi, maelekezo yoyote tutakayokuwa tunayatoa sisi inakuwa kama etembo ya kuja kisasi.
Hotuba ya mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza ama kwa hakika imejaa vinasaba vya uzalendo. Kufuatia hotuba hiyo, baadhi ya wajumbe wa mkutano huu wanatoa neno baada ya kuelezwa mafanikio ya serikali ya awamu ya sita chini ya miaka miwili ya utekelezaji wa Rais Samia Suluhu Hassan.
Sengerema tunaweza tukasema sisi ndo wa kwanza Tanzania nzima kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa sababu ameleta miradi mingi. Tuna shule, tuna daraja linaendelea, tuna barabara sasa tunawekewa lami kutoka Sengerema kwenda Buchosa. Tuna mingi mingi ya kujivunia kutoka kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Tuna hospitali, watoto wetu sasa hivi wanatibiwa, mama na mtoto wanatibiwa bure, watoto wetu wanasoma bure. Tuna mambo mengi kama wilaya yetu ya Sengerema kwamba sisi ndo tunaweza kuwa wa kwanza kumshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Mradi mkubwa wa maji ambao unatokea Nyamazugu unakuja kuhudumu mpaka kule kata ya Kishinda. Sio hivyo tu, tukienda kwenye miundombinu, ya afya, tukienda kwenye miundombinu ya elimu. Kwenye elimu amemwaga fedha nyingi sana. Kwenye kata yangu mimi kuna shule moja ya sekondari Ngoma. Sekondari Ngoma ameweza kuleta milioni 280 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 14. Kitu ambacho kilikuwa hakipo kabisa miaka ya nyuma, ambacho kama asingekuwa Mheshimiwa Rais tungejichanga kwa wananchi, ingekuwa kero kwa wananchi kuwachangisha. Lakini Mheshimiwa Rais kaja kusema wananchi pumzikeni, serikali yenu ya Chama cha Mapinduzi ipo.
Naitwa Mabere Makubi, Tanzania Habari.